Wivu, mapenzi na pesa au mwanaume. Mwanaume ndo pesa. Wivu ni natural kwa mwanamke. Wanawake wengi hawapendani. Sasa naambia ni bwana, naambia nisiongee, lakini kwa nini? I'm so sorry my sweetheart. Ngoja tu niongee tu, acha watu wajue ukweli bwana. Mtapigana hivi mwisho wa siku atakuharibia biashara huyu mtu bwana. Atakuharibia biashara. Uzuri mimi nishajua ukweli. Atakuharibia business huyu na biashara yako ndo kila kitu kwenye maisha. Protect hiyo nani. Anyway, majirani inasemekana kwamba kuna mtu mkubwa tu, huyo sitomtaja jina. Huyo mtu mkubwa ndo shemeji yetu. Ndo shemeji yetu. Na sio mtu mkubwa nchini Nairobi, hapana. Ni mtu mkubwa nchini Nigeria, mkubwa tu, mwenye sasampa, mwenye pesa, pesa yake. Na anajulikana huko. Sasa inasemekana kwamba katika matembezi yake ya kuja kutembea pale, huyu mwana Isaya huyu, saa ngapi asianze kujibebisha bebisha? Saa ngapi chuki na wivu? Saa ngapi asianze? Yani anakuambia tangu nilivyomleta huyu mambo yangu yaliharibika yote. Na nikaa naambiwa na ndugu jamaa na marafiki, wachana huyu msichana atakuharibia jina. Hakujua. Anaambia BK, sijawahi kuingia kwenye drama hata siku moja.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Waona hapa na waona, let me see. Majirani nilisahau. I've registered already. Ngoja niangalie. Nilisahau ndo nimekumbushwa leo Magda. Sasa hivi ndo nimekumbushwa. Aliyenikumbusha Mungu akubariki. Asiwahi kukusahau kwa wakati mzuri na wakati mbaya. Asante sana. Ngoja niwaone. Sinawaona hapa. Naingia hapa, inaendea Olundi. Ngoja nifunge kwanza hii nani sitaki kusumbuliwa. Alafu nakuja wapi? Live. Mbona sioni? Kumanina. Munaona? Hasbi Allah. Hao ndo kurogwa kwenyewe. Mambo ni mengi TikTok, watu sio wazuri. Live event. Alafu register account inatum. Hii hapa nawaambia, hii hapa gusa kwa nani hapa on my profile, then utaona live event, then register. Unaona sasa, nawaona. Makofi kwenu. Makofi kwenu majirani wote ambao mna register. Nawaona sana, nawaona na jicho langu la kuona mbali. Jazakallahu khaira wa baraka. Jazakallahu khaira. Nawaona majirani wengi mnaingia, nawaona. Nawaona, nawaona. Ingia, ingia. Ndio kazi ambayo nataka kuifanya sasa hivi before tuanze chai. Click on my profile picture, then utaona live event, register. Ni bure kabisa. Hii inakukumbusha kitu gani? Inakukumbusha muda na saa na sekonde na muda wa birthday yangu, siku itakuwa tarehe 28. Kwa hiyo unapata notification, yani hiyo notification ya kukuvuruta. Kama umejificha chini ya maji, chini ya kitanda, simu yako inakuleta. Inasema amka, kumekucha, tunaelekea kwa majirani kufanya kucelebrate. Sasa nimekumbuka leo, all along nilikuwa nimesahau. Na waona, na waona, na waona. Na waona, na waona. Na mnakuja kwa mbio. Na waona guys, let's go, let's go. Let me do it. Hey, let me do it tena. Hichi kizungu nacho. Rudi kwenu kizungu. Rudi kwenu. Hujanifundisha, hujanipeleka shule. Twende nalo guys, twende nalo. Hapa juu click on my bio tena.
My profile, then utaona live event. Click register. Nawaona. Nawaona guys, watu 200 mmeshafika. 200 people already wako hapo. Twende nalo guys, twende nalo. Twende nalo, hakuna kuchelewa. Na sauti yangu vipi? Mnanisikia niko poa? Au niongeze iko kidogo inatosha? Twende nalo guys. Nahitaji watu 1400 mko hapo already na ambao mnaendelea kutap tap kufika 100K. Sound iko clear sasa. Thank you, very important. Click hapo, click hapo hapo. Hapo. Kwa profile picha yangu itakuonyesha neno live event. Click live event, register. Ni bure kabisa. Before nianze chai lazima nihakikishe watu wengi mmeingia hapa. Nawaona, nawaona. Nawaona majirani, nawaona. Twende nalo, twende nalo. We can do it guys. We can do it, we can do it, we can do it. At least nataka tufike 500 kwa leo yani. Mpaka hiyo siku ambayo nitawakumbusha every single day kwa watu ambao hawapo yani. Nawaona, nawaona guys, nawaona, nawaona. Register guys, ingia hapo, click hapo. Click on my profile, utaona neno live event. After live event unaingia chini ya maji. After live event unaingia chini ya maji pale, register for free. For free. Poa sana, Sakina, habari yako? For free guys, for free. Nawaona, nawaona. Nahitaji watu 500 kwa sababu nilisahau. Hakuna mtu amenikumbusha katika watu, marafiki zangu wote waliniacha, nafikiri wao walisahau, labda wanapitia magumu. Leo nimekumbushwa tu mara moja, one time. Nimekumbushwa tu mara moja ghafla bin vu. Jazakallahu khair. Mungu yeyote ambaye umenikumbusha hili jambo, Mungu akubariki sana. Nimechanganikiwa, sio akili yangu. Mambo ni mengi. Tuko ngapi hapa tayari? Ngoja nione. Twende nalo guys, twende nalo. Tunakaribia 300, tumekosa kidogo tufike 300 people. Ina maana wote mko hapa msikie au? Meanwhile tunaendelea kutap the screen, utakoma. Huyu ni nani? Kuna warembo huko. Mashallah. Na vijana ni akina nani hao? Mambo ni mazito. Hii ni confidential. Hii ni confidential. Haitaki utaje aliregister. Unatakiwa ukae kimya kama mtungi wa maji. Mambo ni mengi. Kwema habari yako. Guys, tap tap the screen. Umesikia neno confidential? Hicho kizungu mnakielewa? Yaani hayo mambo ni chini ya maji, haruhusi. Wewe usinikumbushe mambo ya G7. Najua kwamba yupo na mimi najua cha kufanya. Usinikumbushe na una unachokipeleka huko. Domo kubwa kaa zege. Punguza echo. Hama toka kwa elevu yangu ende. Mimi napenda echo. Ukisikia na kuudhi ondoka my friend. Hii kitu nimenunua kitu ya gharama hii. Punguza echo. Au nikuongezee ndo nikupasue. Uko na echo ndo napenda. Umeona G7 mwenyewe yuko hapo. Nafikiri sijui kama yuko huko. Angalia mtu ambaye anakuja kunikumbusha mambo ya G7 like I mean, wakati mimi ndo manager mwenyewe. Yes, kuna iko majina. Si mimi ndo nimeweka, mbona mnielewi? Sura kaka wera. Mimi ndo nimeweka. Mbona jana hamjasema, leo ndo mnasema? Niko studio, kwani hamjuka mko studio hapa? Guys, tap tap the screen before tuanze tapuru guys, tapuru tapuru. Wanaoingia kwa profile BK. Ehe. Umenikumbusha tena. Haya. Mnaoingia sasa hivi tafadhali naomba muingie kwa profile picha yangu hii hapa, mtakuta neno limeandikwa live event. Uta click, ukisha click moja kwa moja utaingia register haraka sana. Naona majina yao hapa. Chofi ako hosti. Mimi ndo daktari. Sio kwa akaunti hii we nawe mwanani unanumiza akili ujue wewe merupiti we nawe. Sio kwa akaunti hii hapa. Nilikuwa naingia na ile nyingine na hii nyingine, sio kwa hii hapa. Labda ndo nikuweke sasa hivi.
Kwani haonekani kwa studio? Hata hujaniambia congratulations uko studio. Hausikii sauti inavyotoka yenye mayai, sauti yenye vitamini, sauti ya gharama, unasikia? Na kamziki kwa mbali kanakuja muda si mrefu. Naambia watu wa register wasisahau kwanza before. Watu wa kuniambia Geoffrey yako hosi, mimi sio daktari, tafadhali sana. Nitakublock Nancy. Nitakublock. Kama ako hosi kuna madaktari huko. So unakuja kuniandikia hapa mimi ndo daktari. Huo mkono, aha, mkono namaanisha hivi. Una click hapa kwenye my profile, utakuta neno live event. Live event mwisho wa siku utaregister, ni bure kabisa. Ngoja niangalie mmeshafika wangapi. Unajua hii kampeni nimeanza sasa hivi. Hii kampeni nimeanza sasa hivi kwa sababu nilisahau, ndio nimekumbushwa leo leo. Bismillah. Twende nalo, tunakaribia 400. Tunakaribia watu 400 ndani ya dakika 3. Makofi kwenu majirani, najua. Nipeleke mtu Shakahola. Sasa ngoja niangalie kuna mtu ambaye TikTok wiki hii simuonage hapa na ni moderator. Lakini kuni blog anani blog vizuri. Cynthia, nitakublock mambo ya Geoffrey nimeshazungumzia. Punguza kiherehere. Mimi sio daktari, siishi Germany, naishi Zimbabwe. Thank you. Mimi sio daktari. TikTok wiki hii uko wapi? Nowadays sikuoni. Ngoja niangalie wa kuna ni sio kwa ubaya. Unajua ukiwa hauko active, so let me know then. Umesikia kizungu? Naangalia moderator ambao hawako. Ooh, Abuju Buju, my darling sweetheart. Thank you so much. Unanipeleka mbinguni bila kufa. Makofi kwako jamani. Asante sana. Asante sana Abuju Buju. Thank you sweetheart darling. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa. My darling, thank you so much Abuju Buju. Mungu awabariki na awazidishie my darling sweetheart. Jamani, mnaona miezi hiyo. Mambo kama hayo jamani, makofi kwa uja. Bunduki kidogo, parakachakachacha. Ongeza tena parakachakachaka. Arakachachacha. Thank you so much. Mungu awabariki na awazidishie mlipotoa. I'm very grateful guys. My people, my beautiful people, my supporters. Hey, Mungu awape nini? Awape kila kitu. Ongeza tena akarakachakacha. Thank you so much. Swahiba, mambo ni mengi hapa TikTok. Sasa ngoja niangalie moderators ambao hawapo active kidogo, ni replace. Ku replace ndio kizungu chenyewe hicho. Ni ku replace. Sababu simuoni hapa. Sasa itakuwaje? Sio kwa ubaya, lakini usijisikie vibaya bujubuju. Huyu kwa vacation kwanza. What? Huyu kwa vacation na huyu naye huyu hayupo. Abujubuju, hebu comment sasa twende nalo. Haki leo mambo si ni mengi. Niko sala mutakoma mwaka huu. Niko ona nimeambia jisogezee mic kidogo hapa sasa. Opu. Nani ikianza kule mnikumbushe, si ndio? Utanikumbusha, utaniandikia hapo. You know what I mean? Yeah, thank you so much. We nani, Swaiba, hebu comment sikuoni. Sawa, utaniambia. Swaiba uko wapi? Comment ili ni okay. Swaiba kama Swaiba hapa. Rafiki yangu tunapigana vita, tunapatana, tunaele mambo yetu hamyawezi, mtajua wenyewe. Hii power nakupa. Ole wako nipandishie mtu na sijakwambia. Na kuna kuwa fired. Nikimpaga mtu inaitwa nini power ya kupandisha mtu? Usiwahi nipandishia mtu nikiwa kwenye chai. Nikikugundua.
Mambo ni mengi. Meanwhile, asanteni sana majirani kwa kampeni ya leo ya kile ambacho kinaendelea. Tuko studio, ndani ya studio My Bujubuju. Na washukuru sana watu wote ambao, kwanza kwa wale ambao wamenikumbusha kuhusu swala zima la kuweka registration. Majirani, birthday imenichangamsha, nimechanganikiwa, mambo ni mengi, nimesahau kabisa. Msamaria mwema amejitokeza kaniambia, Bosskhan, lakini mbona hujaweka registration? Mbona? Nikaambia nikasema owada owai, nimesahau. Ndo nimeweka sasa hivi. Na kushukuru yoyote ambao umejitokeza kwenda kufanya register. Na waona hapa watu zaidi ya 400 tayari wameshaingia ndani ya dakika 3, sio dakika 5, sio dakika 10. It means a lot. Ina maana mpaka siku ya birthday tutakuwa watu elfu ngapi huko wameshajazana. Na washukuru sana, na washukuru sana, na washukuru sana. Abujubuju. Thank you so much my darling. Arakachachachacha. Thank you, very important. Parakachacha, ongeza hapo speed kidogo. Hiyo ni yake nikiwaambia mko well and protected. Unasikia hiyo kitu parakachakacha, maana yake ni ukisubutu, yani akijitokeza adui tu na mshuti, yani aparakachakacha shuti, mambo kama hayo. Tuingie kwenye mood guys, tuingie kwenye mood sasa, tuanze chai ya kile ambacho kimetuleta leo. So nitoke kwenye hii account nilikuwa nawachungulia. Meanwhile, kama hujaregister, click hapo kwa bio yangu. Ingia kwa bio yangu utaona neno live event. Ukishaona neno live event, fanya register. Ni free kabisa yani. Mambo yote ni step by step. Woto woto niingize kwenye mood kidogo tukitafuta tunavyoenda. Focus BK. Unaona unaponitoa kwenye mood. Unaona hapa nimetoa kabisa. Hapa basi ngoja niweke kidogo basi niwahurumie na vichwa vyenu. Kuna ambao mmevaa AirPod kwa hiyo mnachanganyikiwa. Okay. Hapo hapo je? Hapo nimepunguza basi. Nimepunguza hapo. Hapo ni sawa. Nimepunguza. Hapo je? Tuko sawa? Nimepunguza tena. Hapo nimepunguza already tena. Sawa? Mnanitoa kwenye mood, mtanirejesha tena kwa hiyo mood ambayo nilikuwa nayo. Bella niache, iko sawa. Kama umevaa phone ndio utachanganyikiwa. Iko sawa kabisa. Nimepunguza kutosha. We good mood, toka hapa, we ni haters. Eti toa yote. Nitoe yote tu, utabebaje mimba? Nikitoa yote sasa mwisho wa siku utamu utapataje? Tangu lini ikatoka yote? Lazima iingie yote. Sasa nitoe yote tena? Vitu vingine mnachekesha, eti toa yote. Tunaingiza yote, mimba iingie. Sasa hiyo mood unaona mnanitoa kwenye nani yangu ya. Sitaki tena distraction. Moderator, ukiona kitu ambacho wewe unaona kitanitoa kwenye mood, sio lazima nione mimi. Tafadhali fanya hiyo kazi kama kawaida.
Wangari, let me ngoja ni kwa sababu ngoja nikupeleke Shakahola kidogo. Naona nikizidi kuwachekea chekea mtaniletea manania hapa. Wangari, kuja na sodo sasa. Kosa lako tu ni kuniambia inaniumiza. Inakuumiza wapi? Vumilia. Maisha ni kuvumilia, kuna kuumia. Inakuumiza. Inakuumiza wapi? Na mimba hujaenda leba kuvaa. Thank you Abujubuju. Kabla ya kikao cha leo, majirani popote mlipo, tunaomba tupate matangazo kutoka ndani ya studio ili mradi tuweze kuingia kwenye mood. Geoffrey ambaye ni mwanaume kutoka Germany, ukipenda zaidi mwite Madam Emeka Baba Misamba, tuingize kwenye mood tukenda nalo. Kama inawezekana twende nalo, tupe matangazo ya vita zako na Nyakwar tukisonga nalo sasa.
Sindi nyota ya huyu mama kuna.
Na wewe wacha kusema vitu zingine ni kunyamazia.
Ah, unamaanisha nani? Amari Sonko.
Wacha kutafuta solution.
Geoffrey usinichange juu mimi niliopen hapo ni
Solution ndio watu wakuja ati wakuja kusikilizia ujinga. Hakuna ujinga, hizo ni attention mnatafuta Kenya. Ati hii game ya mwisho ndio sasa watu watoke wakuje, tumejua ujanja yako.
mimi niko na mimi hata hakuna tension naweza tafuta Geoffrey.
Ujanja yako tumejua.
Wachana nikwambie. Kwanza mimi sinangu ikuma.
By the way, Nyakwari
Wewe unadinywa mkundu, wewe ndio unaweza kuwa na tension.
Geoffrey is right.
Mujinga wewe, ati attention.
Eh, unataka watu wakufuate huko.
Secondly, wewe ndio unadinywa mkundu ndio uko na hiyo attention ya ufala.
Huyu mama ni mkora na nimemuona, ni mkora
Eh, ni mkora,
Hakuna
na nimemuona.
Geoffrey you are right.
tension unaweza kuwa nayo mimi Nyakware.
Tayari yako ujinga yako utaenda kufungua huko mlinikula foundation.
Imagine naweza kuwa na watu bila hiyo attention. Wewe
Haki ndio
Mafi.
enda dinywa mkundu kwa
ya mwisho mkiniona
Ni game ya mwisho ende huko
jamani, takataka hii.
hamtatoka.
kwanza, siwahi cheza na wewe. Attention sika. Kwani kuona hiyo profile kwani kumiti kwenda hata.
Eh, ni ukweli.
Tuka wewe umbwa
Kwenda umbwa malaya mama mzee. Umechikoroga umechikaranga tu unatafuta solution umbwa. Ulinikula mpaka ukaniacha mikono tupu. Sasa hii ameona tuko hapa na watu wengi, ati anatafuta solution ndio hao watu waende. Mimi nimemjua ujanja wake.
Eh, na ni hivyo.
Kufungua mabao usiku na mchana.
Hivyo hivyo.
Mafi wewe, ndio maana umejikoroga. Unaungua usiku na mchana mafi. Hii attention yako sasa ndio nitakukanyaga vizuri. Lazima utanirudishia pesa zangu. Mafi wewe. Ndio maana unakaa kayo umenunua magari, amenunua truck, amenunua makaa, magari ile siko kwa nini, amefungua mabaa. Attention siko huyu mama. Takufa vibaya na hiyo attention yako. Ati sahi ati Cindy Cindy because anajua magifta wangu.
Lakini Nyakwari anadanganya hii story ya Cindy, alikuwa anataka attention pande yake.
Keba tu kugift umbwa wewe. Mafi. Attention na mimi nimemsoma nikamuona mara mbili. Mara ya kwanza akaanza kusema ati nakimbia hii game ya mwisho, ati ndio watu wakimbie huko. Mimi nimemgundua ana point, watu wanaweza mfollow, ana kitu kushout shout on online mpaka watoto wake wanaona mama na shout to force TikTok ati ndio ununue magari matako wewe.
Yeah, true.
Nilikujengea jina nikakutengenezea jina nikakuachia hizo pesa, hiyo ni mafi kwangu.
Si unaona hata aongelelee hiyo story, Geoffrey kanyaga kidogo, aongelelee hiyo story.
Natengeneza pesa daily. Aya, acha hiyo ujinga kila siku.
Tumemwambia ukweli.
Kila siku attention. Ati kujeni mimi natoka game ya mwisho. Kujeni natoka game ya mwisho. Ndio magifta wangu waende wamgift, wa kugift mama yangu hivi nikiona. Yaani msione kila mtu utamgift jembo nikupate huko. Nikupate kwa hiyo maraya ya Kayole. Unajua watu wamenidaruni kabisa na wa entertain magifta wangu akiwachukua nikiona.
Oh my God. Yeah.
Nilimtuma kabisa akaenda kwa duba duba kumfanya
Kwanza huyu Cheboni kama atakuja kutoa roho. Ile kumchunga unamchunga. We?
lazima.
Mm.
Attention sika. Sasa sitawapembeleza ati nikuwe nimeacha kuwatusi. Nitawatusi mpaka mchinyonge na makamba. Wachana mimi vile nakuanga mjinga. Si ni ukweli naona attention vile wanatafuta. Attention sika.
Kanyaga.
Mimi kabisa nawapea kabisa mpaka magifta. Mwaga gift kila mtu. But hii attention mkiwa hivi dakika mbili. Hati leo nataka kuwapea story fulani. Ayi. Ka comedian baby. Ka comedian. Ukai ucomedian kabisa. Kaa ya ucomedy, wacha kushautia. Wewe uza mamboga huko. Waende upige na mama sokoni, si hapa bro. Mwanamke mjinga. Kazi ni kusema mkundu unatombo, mkundu unatombo. Mimi nakwambia ukweli, I'm wise person. Na kusaidia usiposaidia, sitegemei hiyo pesa yenye unapewa. Na kuambia Frank, wacha nikwambie ukweli. Me when I pray with you, natakanga mtu usaidike na uomoke na usaidike. Uende kivyako. Mimi sitakangi hiyo pesa back because sio yangu. Msikuwe ile tamaa, tamaa ni kitu mbaya. Mi unaona niliisha kabisa last year. Jiulize why tena Geoffrey amerudi kukua ule Geoffrey mzuri. Kwani watu mnatafuta mateso?
Baada ya vita ya hapa na pale, Kadama kutoka Germany, majirani, inasemekana amepelekwa hospitali baada ya kula omena akimiksi na maharagwe ya makopo na kuharisha vikombe 7 vya mavi ambavyo havieleweki vinatoka wapi, na misamba mbalimbali amekuwa akipiga jana. Majirani, yawezekana kwamba ndiyo maana ameelekea hospitali kwa sababu jana misamba alipiga kama 722 huku akiruka mgongo ukiambatana mbavu. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Quick recover Kadama popote ulipo. Thank you Abujubuju for the gift. God bless you. Majirani, yasemekana kwamba maadui wawili ambao waliwahi kuwa marafiki wawili wakutana ana kwa ana, huku wakipeana maua, wakipeana zawadi mbalimbali. Mwanamke huyo mwite Hana Benta akutana na mhasimu wake wa zamani aitwaye Merilinda, huku wakisameana makosa yao, wakisema bujubuju, long time, I miss you, long time. Mambo yalikuwa ni mengi zaidi na zaidi pale ambapo walipokutana kwenye hospitali inayoitwa. Baada ya hapo yasemekana kwamba Merilinda ajitokeza na cheni ya silver na maua ya mama mjamzito ambaye ni Hana Benta na kumwambia Mungu akuonekanie huko unapokwenda, kwa sababu sio kurahisi, na tusamehane makosa yetu ambayo tuliwahi kuwa tumekoseana kipindi hicho cha urafiki wetu. Majirani, tuseme congratulations upande wao, makofi kwao tafadhali. Huyu Gemini umeomba sana, hapa sio sehemu ya kuombaomba, tafadhali. Tuko kwenye chai, wewe unakuja kuomba. Maombi ni baadaye, nitakutoa mute baadaye. Una nini? Distraction na kuombaomba unga unga unga. Peleka huko. Muda wa chakula utafika. Huu ni muda wa chai wa udaku. Aidha, majirani, poleni sana kwa mnavyowasumbua kidogo, ni namna ombaomba wameingia ndani kwa ndani, mwisho wa siku tunashindwa namna ya kufocus. Drama after drama kwenye matanga ya dada wa marehemu Baba Raila Odinga. Majirani, yatokea mazito baada ya wazikaji ambao ni viongozi kuja huku wamechelewa na kutuacha macho juu. Majirani, hapo hapo ndipo maneno mazito yajitokeza, Winnie akiwepo ndani kama ndani na wenzake wakishikilia wakisema kwamba lazima kieleweke. Drama kama drama, woto woto.
Hello, this is so shameful. So shameful of our leaders. This is wrong. Completely wrong.
Niombe sote tuketi ili tuendelee na ratiba. Niombe.
Gladys, ok ginyal timonwa kamae to wantie gi liel. It is wrong.
Baada ya hapo, majirani, nimepunguza eko kwa umbali kwa sababu mna viherehere kama njugu karanga. Majirani, baada ya hapo drama kuendelea, yajitokeza mambo mengi mazito mazito mazito, pale ambapo vijana au waite Gen Z walipoingilia kati pia wakaanza kupiga makelele kwa umbali, kelele ambazo zimesababisha mpaka bibi ya marehemu kuchukua mic na kuanza kuwakanyaga. Before ya kuwakanyaga, majirani, tuwaomba tumlete na tukimpea heshima yake. Moja kwa moja ndani ya matanga, DJ Wotowoto tulete kinachoendelea zaidi huko matangani, tujue zaidi yapo au yapo au hayapo.
Unity means you allow people, even those you don't like. So, Mom, I'm borrowing your time.
But I want a friend of mine to just wave where he is, because he's part of us. That's my friend Babu Owino over there. Asanteni sana.
Taarifa za chini ya maji inasemekana kwamba Winnie kama Winnie mtoto wa baba, inasemekana kwamba kuna chama niongee nisiongee? Hamunisikii muda wote huo? Inasemekana kwamba taarifa za chini ya maji, Winnie akiongozwa na Babu Owino wanataka kufungua chama cha vijana, chama ambacho kimeenda shule, chama chenye vitamini C. Wamechoka na kuongozwa na wazee wasiojielewa, wasiojitambua, wana mambo ya kizamani, sura za zamani, sauti za kisasa. Mambo ndo kama hayo, twende nalo haraka haraka. Majirani, tukisonga nalo matangani kuliendelea kuchangamka.
Excuse me, can you be quiet a little? The young people outside the tent.
Makofi kwanza kwa Winnie tafadhali. Endelea Mama Winnie tafadhali.
The young people outside the tent. Young people outside the tent, can you hear me? Can you hear me, young people outside the tent? The young people who came with various politicians outside the tent. My name is Ida Odinga, and I'm talking on behalf of the Jaramogi Oginga Odinga's family. I'm talking on behalf of Jaramogi Oginga Odinga's family. Young people who are making noise outside the tent, I beg you to keep quiet. Let us send our sister in peace. We are not interested in your politics. We are not interested in your politics. Whether you are supporting a politician or not, we are not interested in that. The thing that has brought us here today is to lay our sister to rest. So if you come here, that's not your sister, she's not your relative, please go away or keep quiet. Go away. Go away or keep quiet. I hear you are students from Jaramogi Oginga Odinga. That does not give you a right to come and disorganize our sister's funeral.
Asante sana mama kwa maelekezo ambayo umepatia vijana wako. Tunasema Mungu akulinde na familia ya Raila Odinga, Mungu azidi kuilinda zaidi, kwa sababu mambo sio marahisi kama inavyosemekana. Aidha, ni majirani tukienda nalo, yasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye Kawera aka Madam Available, baada ya kuanza kilio chake kama chawa mlafisi, huku akilia akiangalia watu akiomba misaada. Ikumbuke kwamba alikuwa papi wa Kanyari, huku akiendelea kudisrespect watu wengi ambao waliwahi kumsaidia. Majirani, sikiliza kile ambacho kimetokea mwanamke huyo na kudai kwamba mtamkumbuka siku akifa, mnashindwa kumsaidia akiwa na matatizo. Majirani hapo hapo, majirani wengi walipojitokeza wakamweleza kwamba aheri ya wewe unalia huku umesuka nywele za kisasa, aheri ya wewe unalia huku umeweka nails za shilingi 7,000, aheri ya wewe unalia huku umeweka eyelashes. Twende nalo binti machozi.
Nishazoea. But tell me why. Like mtu ataishi kusuffer like Mungu kwani anipendi? We cheka lakini it's okay. Sometimes acha tu niongee. Like mi hata mtu akinifanyia madharau, mi nishaishi kufanyiwa madharau na mtu.
But sasa hiyo madharau inafanyanga na nakumbuka tu vile nimepitia. Yaani maisha yenye nimepitia mangumu. Sometimes it's good I cry, I let it go. When you are here, when you see me, I cry. Sometimes I feel like it's so hard. Like, guys, hamwezi nielewa. Until ile siku tu mtu anaweza kufa, mseme you wish you knew. Yeah. Mi nimepitia mangumu sana guys. Mi hata mtu akininini ni sawa. Vitu zingine they hurt, but sometimes zina ile siku nasikia tu like niongee nitoke, I have to cry, I let it go, I start a new life. Yeah, maisha ianzie upya. There is always a room to start afresh. But how will I start it? People I trusted most thinking they can take me somewhere. True friends are the ones who help you to grow. Marafiki wazuri ni wale wanakusaidia ugrow, si wenye watakuenda kubaia kitu, kunibaia chakula. That is not helping someone. We have seen people who have grown through watu wengine. Those are the true friends. Lakini si yule rafiki ataishi kukuomba nipe nipe. That's not a friend, and that's why me nime cut off a lot of things in my life. Nimechoka kutumika vibaya.
Unatumika na nani?
I just wanna start a life. I just wanna start a life, niuze nguo zangu. Kesho
Majirani, baada ya hapo binti Machozi aamua kufunguka na kudai kwamba if you know you know, akidai kwamba amechoka kutumika. Tukijiuliza anatumika na nani? Majirani, kumbuka alikuwa kila mihogo na maharagwe. Nikisema mihogo na maanisha if you know you know, kwa yule kule. Mwisho wa siku sasa kimemramba, anadai kwamba amechoka kutumika, na huku akiendelea kujibu watu vibaya na walomsaidia anaogopa kuambia samahani kwa sababu hajui thamani ya kuomba samahani. Huyu mwanamke jeuri ilipomfikisha ni hapa. So aendelee kusikia namna msumari unavyochoma. Leo hii Kawira anatumika.
nitaendea mzigo, nianzie kuuza nguo na maisha iendelee. Mi sitaki mambo ya kukaa. By the way guys, hii tabia ya kunitajia kwa live yangu mimi msinitajie watu. Kama unioni na mtu mi niache tu. Achana tu na mimi.
Fanyaje?
Yeah. So yesterday, about yesterday, nilibebwa na dem anaitwa Prophetess. She carried me, she gave me a ride. Nilikuwa live.
Machozi yako hatuyatambui, hakikisha unafanya kazi kama watu wengine. Tulisema mkitaka kulia mjifiche chini ya kitanda, lakini mambo ya kuja kulia kwa kamera, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Pasta Kanyari, emu vuruga, wavuruge. Kuna ule pasta ameungana Kawira, wanaendelea kukuzungumzia. Pasta Kanyari wavuruge pia.
Leo hakuna kulala leo. There is no sleeping. I'm saying. I'm back. I am back again. You cannot tell me mimi nitukanwe. Huwezi kusema nitukanwe how? I'm back again. I'm back. I am back today. I'm saying I'm back. I am back. I'm saying I'm back. I'm back. Si huyo pasta ananitusi. Si anatukana saa hizi. Si anatukana. Nimepigia simu Flying Squad. Mwambie aendelee kukaa hapo wako. Kama yeye ni mwanaume akae hapo mahali yako. Mimi sitambui mafuta yake. Na kuna rafiki yangu ako US na anamsupport. My best friend in US.
Last week ulinitumia 50,000 and you are supporting my enemy. Also you are my enemy. The enemy of my friend. I do your... Hey!
Hey, kizungu hicho.
What can I do now? You cannot speak. You can't speak now. Hawezi mi huwezi niambia. You cannot tell me. Aka ninyamaze? Mbona mnaniambia ninyamaze? Wewe hata utaishi kutukanwa.
Tap tap the screen.
Hata utaishi kutukana na mtu. Eti, I respond nini? Kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati. Uwe! I respond. I respond. No responding. I'm saying no responding today. No responding. Kama wewe ni best yangu na wewe ni rafiki yangu katika hii TikTok. Guy, mimi afadhali niuze Range Rover. Nitauza flat yangu. Unanitusi mimi nikiitwa huku ati Team Jesus, Team Jesus. Kwani mimi ni team nani? Team Pepo. Team Demon. Team Demon. I'm not Team Demon. I'm not Team Demon. Iko wapi hiyo simu? Iko wapi hiyo simu? Nitaenda kuzimu. My friend, kama leo utalala kwako, I'm not a man of God. If today you sleep in your house, leo nauza Range Rover. I'm selling my own Range Rover. Nimevunja simu ya 100,000 hapa. My own phone nimevunja juu yako. Nauza Range Rover leo. Nauza Range Rover. Leo, I'm telling you. Homosexual, anybody unaona amejibleach na anasema ni pastor. Pastor mgani anajibleach? Ukifika huko mwambie apanue mdomo kama ako na meno zote. Ana meno za nyuma, anakaa kama mbuzi. Mbuzi hainaga meno ya nyuma. Hana meno ya nyuma, anakaa kama mbuzi. Leo hakuna kulala leo.
Pastor Kanyari baada ya kusema kwamba hakuna kulala, huku akisikia micharazo ikienda, amechanganikiwa na kumtusi pasta mwenzie kwamba hana meno ya nyuma, huku akizungumza utakini ni kuku kambale, kuku ambaye haeleweki. Aidha ni majirani, mwanadada aitwaye Sherin Gabriela. Majirani, majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Mwanadada mrembo aitwaye Sherin Gabriela ajitokeza hadharani na kudai kwamba kwa sasa hana mpenzi, ako single na mpenzi wake ambaye yuko naye hayuko serious kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Wambea na wadaku wajitokeza katikati na kujiuliza, huyu mpenzi ambaye hayuko serious ni nani? Ni yupi? Anatoka wapi? Ana rangi gani? Wengi wakasema labda itakuwa ni Steve Nice kwa sababu labda inakuwa mambo hayaeleweki hapo katikati. Wengine wakasema hapana, kuna mzungu yuko chini ya maji. Wengine wakasema hapana, ni Mkenya yuko hapa wa Kiluya, yuko hapa Nairobi, ambaye anasafiri naye kwenda naye South Africa na kurudi mpaka Nairobi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. DJ Woto Woto mlete Sherin Gabriela atueleze kunaendaje.
Are you currently dating?
It's acha niseme it's complicated. But kuna mtu mahali. Yes. Kuna mtu tu. Kuna mtu. At the moment I'm single, but kuna mtu. Maisha yangu ni complicated. Kuna mtu, yeah.
Endelea.
No, I've finished. There's someone, but it's complicated. Si unajua mapenzi. Mapenzi is just mnapelekana hivi hivi hivi, mambo haiendani vizuri. Mnaamua maybe take a break, nini, mnarudiana tena. Ah, yeah, iko hivyo. It's complicated.
Is he famous?
And no, hey! Ah, I don't date famous people.
But you've kept him anonymous.
Very anonymous. Hata when we like hang out, we don't hang out in Kenya because he doesn't want people to see me with watu wajue yeye ni nani. I like private people, private people who hata wako social media.
Tunaendelea vizuri, tuendelee. Check that. Are you
Kama upo majuu na unajua labda una date kwenye akili yako, Sherin Gabriela amewaruka nyinyi wote na akidai kwamba mtu wake anaishi Kenya Na huwa hataki ajulikane na si mtu maarufu. Kwa hiyo wakienda kupeana utamu husafiri na kwenda South Africa na kwenda sehemu yoyote Zanzibar, huku mambo yao ndipo yanapofanyika.
Literally all these content creators, hata wacha nisiwataje asikasirike, but all these content creators ukiwasikiza, they're telling on themselves, wanasema ngojeni sasa muone venye nitawakunywa. Wanakunywa kina nani wafu? Wanakunywa wafu, wanakunywa kina nani? Huh? You think wamepata BBL ili wakakunywa kijana mwenye hana hela? No. That is why they are getting the BBLs. You're claiming it's all about self-love. Someone who has proclaimed online, someone who has come online to claim, you know, my biggest insecurity growing up was that I did not have a home. And most times, even when I find a man, it is very easy to woo me with a place to stay because having a home has always been an insecurity for me. You will come on this online, tell us you love yourself. And the minute you got 2 million shillings, you did not find a home for yourself. So you can ease that anxiety that comes with not having a place to sleep at night and not knowing where you're going to lay your head for the foreseeable future. Instead, you went to get a flat tummy and a big nyash so your ex that left you can suffer.
Kanyaga.
Hiyo ndo self-love. Mimi sitadanganya mtoto wangu. Hii internet, don't think I'm addressing you. First of all, I'm addressing my small sister. Mimi, if you're watching this, these videos, I make them for you, okay? You or everyone else. If you do not feel like watching my content, do the needful. Do the fucking needful. I'm gonna talk about you and what you're doing. Suddenly, when you're called out, it is, oh, we've been bullied. You've been bullied and you're a bully. You're claiming you got a BBL because you were bullied. And now that you've gotten a BBL, BBL ya promotion tena, hata hukutoa senti. Mkwape eti pesa ya watu inatuuma. Pesa gani? There are women hata ningewataja hapa ambao they've gotten cosmetic surgeries na wamefiata hivi midomo because most people when they have insecurities with their bodies, they get their cosmetic
Yeyote unaandika Geoffrey hapa nitakukanyaga, nitakublock. Niko kwenye chai, ngoja nimalize content yangu, nimalize kilichonileta hapa. Olundu Meru, yeye ametoka alipotoka, mnaanza kuja kunita kumanina. Toka hapa Melissa Wanjiru Wahed.
surgeries in peace. They look up the best places to get it. They read everything. They're sure about all the effects and whatnot. They go, they heal, they move on with their lives. Hawa watu wenye they are posting 16 series journeys on social media and tagging those people are actually doing an illegal act, number one. And number two, wana promote hizi vitu because wamepatiwa these surgeries for free. Si mliona Debbie Rono wakisema they've come to her as well. These people are coming to influencers, wanawaambia, let me give this to you, this cosmetic surgery, so you can post a 16-part journey online ili watu wakakuja. That is why hawawezi wakawaambia all the side effects. Lakini niliwaambia go to their videos, watch their videos. They are telling on themselves in those videos. They're telling on themselves.
Huu sio wivu kweli?
Utasikia they will sleep and they will tell on themselves. These things are not just a walk in the park. We cannot normalize cosmetic surgery as everyday practice, okay? If it is everyday practice for you, well and good. Well and good. Hata wasichana wengine mnaotaja kwa comments zangu, have you seen them advertising the institutions where they got their procedures? No, because hata hao madaktari ni madaktari wa hadhi ya juu. Wanajua we cannot engage in all these illegal acts. These people that are advertising online, they're engaging in illegal acts, especially in our country, because that is against all laws. Number one. Number two, you cannot claim you were bullied when wewe mwenyewe right now you're bullying plus size women because you think now your life has changed when you've gotten a BBL. The way you look is a culmination of thousands, millions of people who came before you. When you look in the mirror, see yourself and see them. The people from your mom's side, the people from your dad's side, going back millions. Kwa hivyo hatuwezi tukajifanya eti now everyone is going to hate their bodies. We are all going to start getting lip filler. Well, the white people want our lips, no, we want bigger. No, we all want to have our foreheads reaching here. Huh? No, we all want our legs to look a certain way. We all want to have high buttocks. We all want to... No. We are going to talk about the insecurities that you're propagating to the young girls to make them so susceptible, so gullible out here that once they see influencers doing it, they will do that. Once they see, and you're lying when you say that these people's actions do not affect anyone, because many people will tell you. I made a video on here, the first video I did about the BBLs, it's somewhere in my playlists. When I posted that video, so many people came in the comments. I started using this because of Nani. I started going here because of Nani. Some even with the worst experiences about, again, the advertisement of dental services, medical services that are not supposed to be advertised. They're being advertised. People are going there, getting treatments that are literally messing them up for life.
Just because someone that you follow who is an influencer influenced them. We're gonna talk about you. Nini?
Baada ya hapo mambo yakawa mengi majirani, ndipo mwanamke mmoja aitwaye Rish Kamunge aka Sura Ndefu au Sura ya Kinyarwanda aka The Con Woman alipoingilia kati, naye akaongea kwake. Rish Kamunge, tueleze zaidi.
We are not doing BBL and liposuction for men. No, we are not. Zile enzi za kufurahisha wanaume zilipita. I've seen a woman arguing here on social media that BBL and liposuction, plastic surgery, ni ya kufurahisha tu wanaume and it's an investment. Let me remind you something, that even eating itself is an investment in your body. And we don't eat for men. We don't apply makeup for men. Hatusongwi nywele for men. I also heard her saying, hawa wasichana hata hawana gari, hawa wasichana hawana manyumba, na sisi ambao tuko nazo, and we still want to do it. Rish deserves to do a boob reduction. Rish deserves to do a liposuction. We have tried the gym and it does not work for everybody. Okay? We are doing this for ourselves to boost our confidence. Alright? Just like someone mwenye anakuanga na meno zenye ziko somehow anaendanga naeka hizo grills. I don't know what you call them. And I think nimekuona uko nazo. So stop using that small brain to think that every woman in this planet is trying to do things for men. I've also seen you. Okay, let's just be realistic. You were trying to address Lydia. Lydia deserved that BBL. That girl deserved it. All right?
Poa sana. Have you
So to
Baada ya hapo makofi ya Rish Kamunge. Rish Kamunge, umefanya kitu ambacho wanawake wengi hawajafanya, au umejibu poa. Makofi kwako, makofi kwako Kamunge. Baada ya hapo majirani ya kusikia taarifa mbalimbali za mambo ambayo yanaendelea duniani kuhusu masuala ya BBL, kunazidi kuwaka moto, kunazidi kuchimbika, yani hakuna kupumua. Taarifa zaidi inaelekea kwa mwanadada ambaye Pritty Vishy pia anatueleza namna kunavyoenda baada ya kutukanwa matusi mbalimbali na kuambiwa kwamba ni ana urefu kama kino cha maji ya alfajiri, huku akikanyagwa zaidi akiambiwa kwamba amesahau kufanya sajari ya mashavu, huku akiambiwa pia na wanamitandao kwamba eti matiti yake yanamwagika, tumbo linatoboka. Mambo ni mengi ya kustaajabisha. Pritty Vishy, tueleze what is going on.
I am saying how you guys mnafikiria na nachoka sana jamani, because watu wengi ambao wanafikiria hivyo, trust me, ni wamama wakubwa. Okay, let me educate you about BBL, tummy tuck and Lipo 360, okay? So Lipo 360 and tummy tuck, usipo maintain diet ama uanze kwenda gym or to keep up with it, inarudi back in full. I think there's this creator alishaifanya around 2021 2022 and it came back, saizi anafanya weight loss. Kama uko na akili you will, okay? So kama umefanya BBL, okay, for me nilifanya BBL, yes, but it was not like BBL BBL because mine niliongezewa mafuta inue bambam kidogo because my bambam was not up. Ilikuwa, but ilikuwa inakaa hivi chapa chapa but ilikuwa okay, I was not like flat. So kwenye anasema, oh, Wakenya ndo wana discover BBL when Nigerians are removing it. Bra, you cannot remove BBL unless ni silicone. Na reason unaweza weka silicone ni kama hauna mafuta, like you are skelemabawa, like you are skinny and you don't have fat and you want BBL, hiyo ndio unaenda unawekewa silicone, okay? So here is the thing with BBL. Ukianza ku lose weight, you will lose the fat. The fat iko kwa matako. Come on, itaanza kupotea. But uki add weight, the nyash will grow because fat ina accumulate. Uko accumulate. Unajua mimi sijuangi kizungu hivyo sana.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Pritty Vishy baada ya kutueleza zaidi kwa kile ambacho kinazungumziwa huko nje kuhusu BBL. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, bila kupoteza muda. Kimbi kimbi nikakimbia zaidi na kumtafuta daktari. Daktari mmoja ajitokeza na kustaajabu, Dr. Lavasness asema kwamba watu wa BBL wananuka. Daktari anasema kwamba waliofanya BBL wote wananuka. Sasa hatujui ukweli ni gani, dokta tueleze zaidi.
Guys, I've just heard the most disturbing information. Rumor has it people with a BBL smell.
Rudia tena daktari, hebu rudia maneno. Wasiseme mimi ndo nimesema. Rudia haya maneno. Unasema?
Guys, I've just heard the most disturbing information. Rumor has it people with a BBL smell.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Aidha, mwanadada mmoja kutoka nchini Ivory Coast afunga safari baada ya kujifungua kwa muda mrefu, mtoto wake akiwa na miaka 4 ya kuzaliwa. Afunga safari na kuelekea Nigeria. Alipofika huko, anaeleza kwamba alipozaa baada ya miaka 4 tumbo lake lilikuwa bado halijarudi kama zamani, kwa sababu before azae inasemekana alikuwa aliwahi kufanyiwa tami. Hiyo tami mtajua wenyewe. Baadaye tena kidogo, baada ya kuzaa miaka 4 imepita, ameenda tena Nigeria kutengeneza ile tami iweze kurudi kuwa tami kama zamani. Majirani, guess what? Tami imepasuka. Moto unawaka Nigeria. Mama ana, yani ni nyama nyama, yani ni kubaya kubaya. Majirani, ni kubaya, ni kubaya zaidi. Taarifa zaidi inatoka Nigeria, tujue namna kunavyoenda. Ni kubaya.
This is very sad. If you guys are watching this, this young 21-year-old girl also he wants to do her stomach. She gave birth. After giving birth, no, the tummy
Ningewaonyesha already, nina video na picha, but tutabaniwa. I'm sorry for that, but I have already the evidence.
has become big, so he wants to do tummy tuck or tummy track or tummy whatever they call it. And she went to an hospital. And allegedly, what is going around, even that woman is not a doctor. She is not even a licensed doctor. And was say abaayewa na brabɔ. Yeah, I didn't man yeah, within week, that week now, see, after even the surgery, after even the tummy tuck or whatever they call it, she saw some bruises. And on the pania wo mu na pie. And it started said that week now, no started so notice here, call hospital no mapam no. You just
Baada ya Shosho kuleta ushuhuda mbalimbali, wa Nigeria pia wazungumza maneno mengi kutoka na tumbo la mwanadada huyo. For what happened?
Blood of Jesus. I just watched a video of that lady that went to do tummy tuck in Very Dark Man Instagram page. You need to see how the woman's tummy don't chop. I'm seeing her stomach like as red meat at the kick cow. They say the red meat. That is how her stomach I was feeling all the flesh and bones. She blood of Jesus. So according to the lady, she's just 21 years old and she has a 4 years old child. She lived in Ivory Coast. So after she gave birth to the child, since that time, before year, his tummy refused to go inside. This glorified hospital in Abuja, they were running a promo, a 50% discount promo. Hospital, they run promo, 50% discount, and you carry yourself, they go there. So she contacted them. So which is the on the north, the so she's supposed to take 7 million. So the 50% promo, which is a 3.5.
We narogwa.
Nyumba yake atakuja kumwanika online.
Kumwanika nani? Nimeingia wapi tena kuanikana?
Wewe koma, tungali kwa Nigeria.
Blood of Jesus. And she has a 4 years old child. She lived in Ivory Coast. So after she gave birth to the child, since that time, 4 years, his tummy refused to go inside. This glorified hospital in Abuja, they were running a promo, a 50% discount promo. Hospital, they run promo, 50% discount, and you carry yourself, they go there. So she contacted them. So which is the on the nurse, the so she's supposed to take 7 million. So the 50% promo, which is a 3.5. So they contacted them, they made an agreement. She made a payment of 3.5 million naira. So she came to Nigeria, which is in Abuja. They did the surgery, which is on the 11th, oh, sorry, on the 8th of November. So after that day, so in a week later, the same week, oh, her tummy began to change. Pulse was coming. I don't have to call it English. Now I don't go to school. So pulse was not coming out. So she went back to the clinic. So the nurse, they were now using injection to shook the pulse, to shook the pulse. So she went to know when she now got to, she see that the situation is getting worse. So she contacted the cleaner. I'll see what is going on. So the cleaner told her that, okay, come back when you get to the airport. Please can you contact us and we are going to come and send someone to come and pick you up in the airport. So she got to the airport. She was calling their contact, they were not responding. So she went to the clinic herself. So from there, now later on, they now said, oh, they cannot admit her in the clinic anymore. That she should go and stay in the hospital. She should go and stay in a hotel. That will be sending someone to come and attend to her in the hotel. So later on, she went to lodge in the hotel. So they were not responding to her. She was calling, they were not responding. So she went to the hospital.
Tena nyama utakufa.
She took herself to the hospital herself. So when she got to the hospital, the security chased her out because of the condition. The surgery, the tummy tuck don't go wrong. See, please, if you don't have money to do tummy tuck, to go abroad, to go Turkey, to go and do tummy tuck, or you want to nyash, if you don't have money to go abroad, I beg Nigeria to their quack. Now see what is going on now.
Baada ya Wakenya wengi kuonekana kuelekea Nigeria na kutengeneza shepu mbalimbali, BBL, BBL tena, BBL, tummy tuck kama tummy tuck. Baadaye kidogo mama huyo pia ahojiwa.
The last lady that had issues with BBL, was it not this same discount? Oh, discount price she was doing?
Ugonjwa wa ukimwi umezidi kusambaa mjini Nairobi au nchini Kenya kwa sababu kuna watu wengi ambao ni mashuga dadi wapo kwa ajili ya kurubuni wasichana, dada zetu, shangazi zetu na kuwapia ukimwi bila wao kujijua. Kuna namna nyingi ya kuweza kujilinda ugonjwa kama huo, na wale wenye ugonjwa huo pia kujilinda kupiana watu wengine. Tupate ushauri wa daktari. Dokta, karibu sana.
Five red flags how to spot a HIV gift giver in Nairobi. Red flag number one, extreme age gap. You meet someone who's 40 and they're looking for someone who's 20 years old. High likelihood they are a gift giver and they're searching for a victim. Red flag number two, pressuring you into getting intimate with them immediately. Red flag number three, someone who's spending insane amount of money on you and you're giving nothing back in terms of value. That's a gift giver. Red flag number four, this is obvious, insistent on using no protection. That's dangerous and that's a gift giver. Red flag number five, they guilt trip you. Anytime you ask them, can we go get tested? They say you don't trust me. Anytime you say, can we use protection? They say you don't trust me. That's a sign of a gift giver. Stay safe, guys. Go get tested today.
Asante sana daktari kwa ujumbe umewafikia watu wengi. Aidha ni kutaenda namna kunavyoenda. Inasemekana kwamba msanii wa muziki aitwaye Bahati, kuna mwanaume mmoja ajitokeza na kuclaim kwamba hana uwezo wa kupeana mimba. Mtoto wa mwisho aliyopo pale anaitwa Malaika si mtoto wake. Kwa hiyo hivi karibuni atamkujia mtoto. Kistaajabu ya Musa utaona makende ya Rafumuli. Woto woto mlete.
Bahati, hata mimi nimerudi na nimekujia Malaika Bahati. By the way, si lazima tushinde tukikwambia wewe hunanga mtoto, hata ukifanyiwa DNA itakuonyesha. So there's nothing that we are discussing. Sasa uamue mtoto ni wangu ama ni wa Kinoti.
Stop kidogo. Guys, nimepewa hiyo kadi kwa sababu mko very slow kutap tap. Nimepewa kadi hapa. Unaona sasa? Mko wengi sana hapa. Kutap tap kazi ni kusikiza na kujichekesha chekesha hapa. Sasa hii kadi naitoa vipi hapa? Na hii wanaileta mara kwa mara ikiwa hamtap tap the screen. So itabidi nitulize nyege kidogo kwanza, mtapuru. Kujichekesha chekesha ndo mnajua.
Kushare live hujui, kutapuru huwezi, kazi kuchekacheka. Na wewe unadai mtoto kwa Bahati, subiri kidogo, tutarudi kwako. Mtapuru hapo, tufike 300 haraka sana. Mambo gani haya? Mpaka napewa kadi hapa, haijawahi tokea. Mko very slow. Tafikiri pilau ya nyama. Pilau ya nyama. Hapo kwa pilau ya nyama mimi hapana. Ningewaambia kama Tapuru guys, na wasubiri nyinyi. Tap tap the screen please. Tapuru, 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 tapuru. Thank you Sally. Thank you so much. Tap tap the screen guys. Na live goal iko hapo juu majirani, live goal iko hapo au haipo? Iko hapo juu. Yeah. Tulia Swiri. Ha? Swiri tena. Kawera nimekuona huko hapo. Bado chai yako kwanza hatujachangamka vizuri, Madam Kulialia, binti machozi. Unalia kitu gani hapa? Kuna huruma tena kwa internet. Internet haihitaji watu wa kulialia, kuja mkakamavu na usikosee watu. Ukijua kuwakosea watu ujue kwa usijifanye ukaja kulia unakuja kuwarejea tena kuomba samahani. Hapa hakuna machozi, ni kupigana vita. Tumeelewana? Nasubiri watu tufike. Tapuru guys, na wasubiri nyinyi, ndio maana nimestopisha hii. Umesikia Madam Kulialia, binti machozi? Siku hizi haifanyi kazi, eti unakuja kulia watu wakuchangie. Ulikuwa unauza nguo umeacha. I don't know what happened to you because of Kanyari na kujinyegeza nyegeza. Daddy, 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 mwisho wa siku amekuwa daddy denga. Daddy denga amekubeba, mwisho wa siku umekuwa ueleweki. Umemwomba pesa za iPhone ya 14 akakupa, 15 akakupa, amekuchoka. Oh my God, Dubai, majirani Dubai by train. Dubai by train. Kacha kacha ba. Akaraka kacha ga. Akaraka kacha ga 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 ga. Asante sana my darling Abujubuju. Mungu akubariki, akuzidishie baraka tele. Ulipotoa fanikiwa mpaka ushangae. I'm very grateful always. Thank you, thank you, thank you so much. Majirani, inaitwa Dubai by train. Kwa hivyo naruhusiwa kwenda hata kumtembelea bosi wangu. Bwana hata mjaniambia hamjanituma huko nikamtembelee Dubai. Niko Dubai sasa hivi. Guys, nawasubiri tufike 300K. Tapuru. Nimestopisha katikati kwa sababu nyinyi ndo ni adhabu. Hiyo ni inaitwa adhabu. Majirani, ni adhabu hiyo. Kwa sababu haiwezi kutoka katikati ya chai napewa kadi. La mimi lazima ni wanyanyasa. Kawera ikishindikana uza kanyau. Ukiona mambo ni magumu kuombaomba imeshindikana, kuuza nguo hutaki, uza kanyau. Lakini nimesikia huyu amekwambia kwamba kanyau kako hakana biashara. Nani amesema? Keza kwamba mtoto aliyokuwa naye Bahati, mwimbaji au msanii, mwanamuziki, si mtoto wake, kwa hiyo atamkujia anytime soon na wakapime DNA. Mashavu kilo 10, chukua mic utueleze namna huu mtoto si wa Bahati.
Hata Bahati, hata mimi nimerudi na nimekujia Malaika Bahati. By the way, si lazima tushinde tukikwambia we hunanga mtoto, hata ukifanyiwa DNA itakuonyesha. So there's nothing that we are discussing. Sasa uamue mtoto ni wangu ama ni wa Kinuthia. Hii mambo wacha tumalizane hii Disemba. Nimeona hata wazazi wamekutokelezea na wazazi wako tu wamekuwa tu uhai, ni venye sijai taka kukuambia. Hii Disemba nimesema hatutavuka na siri.
Nafsi yake ikawa imegoma. Ndipo alipoenda kuongelesha watoto wake na kuambia kwamba kuna mwanamke mmoja amejitokeza na kudai kwamba ni mama yangu. Je, mna maoni gani? Watoto, chukueni mic.
Madhe.
Madam gani?
Mimi anasema ni mamako.
Nimeisha.
Eh.
Amenichekesha, amenikasirisha.
Kwa nini?
Sio mama, kwanza ni Mluya.
Eh?
Umesikia accent yake? Ni Mluya.
Kwani Mluya sio mtu?
Wachana na Waluya.
Ni Mluya.
Wachana na Waluya.
Daddy ni Mkamba.
Unajua hata Mweni hajaona, hajui ni nini. Mweni, do you know what has happened?
Yajaona ya. You see?
Do you know there is a woman who has said that she is my mom, that my mom is not dead? Come here.
She's not, she's a Luya, daddy is a Kamba.
You don't know? Yes. So your grandma might be alive. Yeah? Okay, let me show you. You tell me if it can be true.
Basi si ulituonyeshanga nini? Grave yake. Tukiwa ushago.
Yes.
Yeye.
So do you think, what do you think?
Mimi naona hiyo ni clout tu.
Hebu kuja, hebu inama hapa. Uone.
I think ni clout.
Sasa ni clout aje na ni mama.
Unajua tena.
This mama.
Do you think that she looks like your mom?
Eh? Me, I don't remember the face of my mom.
That ask the people from where you used to live. Like maybe you
Morgan, does she look like heaven or Mweni? No, just come close, please. Kuja inama. Anakaa kama any of tunafanana.
Zai.
Eh?
Zai.
Ndipo hapo hapo mtazamaji adai kwamba yawezekana pia Kawira ni sista yake Bahati. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, vita kubwa yaingilia kati ya mfanyakazi na bosi. Ntazola na mfanyakazi wake wapigana vita vya majimaji, na mfanyakazi house girl ajitokeza na kudai kwamba Ntazola anauza product feki, huku akiongea namna na chupi zake haziko sawa, zingine zimenenepa, zingine zimekonda. Kiujumla ameongea mambo mengi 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 zaidi. Vita ianze na Tazola, mfanyakazi pia atajibu. Ntazola, chukua mic.
Can you believe my pick wamefika TikTok? And they're opening their mouth like with your wide mouth and stupid dental. Go fix your dental, stupid ass. Before you open your mouth and talk shit about people. People are sleeping, they are selling their bodies. Which one be selling their body? A man likes you, they buy you a car or a house and they spend money on you, not because you're selling anybody to them, because they like you. Wewe kama mwanaume unalala na yeye hakufanyii vitu, you stupid ass jealous bitch. You come here online and start saying stupid gas your stuff. Who sold their body? If you think sleeping to the top is easy, ask any sex worker in this country. Every day when they sleep with their clients, who buys them a car every day in a house? You are... Don't piss me off. You are jealous because you are watching everything being broadcasted in front of your stupid ugly eyes. Unaona wasichana wengine wanafanyiwa vitu zenye ugly eyes. Unaona wasichana wengine wanafanyiwa vitu zenye ufanyiwi. Uko huko unafanya na mwanaume 50-50, unashtuka unasema kai. So they might be sleeping their way to the... You think a man buying you something worth millions is easy? They just walk into your life and do those
Thank you Abuju Buju. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie. Thank you, thank you. Unanipeleka mwezini bila kufa. Mungu akubariki, shukrani sana. Makofi kwako tafadhali. Bunduki kidogo, akara kacha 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 kacha. Ongeza kidogo kacha kacha. Thank you. Tuendelee.
things for you. They must like you, they must love you. Sinyi mmeolewa huko, mmewekwa kwa manyumba, mbona hizo vitu hawajawafanyia? Mnaanza kutetesha hapa watu ati people are sleeping their ways to the top, people are selling their and you're literally opening your big mouth with your... Gloria, calm down. These are just
Baada ya hapo majirani, inasemekana kwamba mfanyakazi huyo aamua kuingilia Muhammad Rasul, kuingilia kati na kudai kwamba Ntazola mbali na biashara aliyokuwa nayo hiyo, ana biashara nyingine kwa WhatsApp. Ya ana WhatsApp ambayo ametengeneza, anaunganisha wanawake na wa Nigeria, na huku pia mwenyewe akifanya biashara ya kujiuza.
Sio maneno yangu, ni maneno ya mfanyakazi wake. Aendelee kutupa burudani pia.
Well, while Miss Juakali Skincare was addressing her little Luhya Kamukunji, lots of women, tens of women have come to my inbox with screenshots, with pictures of receipts of them purchasing from the Skincare by Zola line and the effects that they've had, and even doctor's notes telling them that this product must contain something harmful. Now, you know me. I have gotten my hands on some Skincare by Zola products. And this is what we're going to do. Because Mimi, one thing I promised myself, the day I will have a platform, I will make sure it is an impactful platform. The same way yesterday I was calling DCI to find out what can be done about the PDF. Today, I am sending a formal letter to KEBS with everything about this business personally, because I need it to be looked into. Nataka mseme nina wivu all you want, but if you want to make money, you cannot make money off of mixing toxins for young girls and selling them. And then when people come out to claim that your products are hurting them, instead of giving them a solution or even apologizing, you're blocking them, you're calling them dirty, and you're telling them that your products don't work on anyone. Yet you have labeled your products to be safe for all skin. Your products are even turning color from, I don't know, brown, orange to black. And there is proof. So what we are going to do, what I am going to do as a public service to you people, as community service, I'm going to try to have these products tested so we can know exactly what is in these products. Okay? Mimi sitaki kujua mmeambiwa, oh, sijui komwe langu na nini. Na nini, baby? You think I'm gonna buy your products? I'm not going to. Sijui, oh, knuckles zako zimefanya nini? Until you cry to the ends of the world, I'm not buying that your knuckle cream. Now I understand why you have these wannabe sex workers following you. Apparently you have a WhatsApp group where you're selling numbers of Nigerians.
Okay, sawa.
Nigerian nigga numbers. Watu wanasikia wanauziwa namba, wanakuta kumbe Mnigeria hana hela na kufuliza buti na kinembe na akupi chochote. Mnakumbuka kesi fulani ya msichana fulani alikuwa anaita Babu Owino akamuokoa. Manake kinembe kimefulizwa. Do you all remember? Apparently, Miss Juakali Skincare is also a pimp. Sister girl, no wonder ukatoneshwa kidonda sana nikisema you're a sex workers. My problem with you is that you are an unscrupulous business owner. You're taking advantage of women's insecurities and not to help them, but to pump them with God knows what. It is high time we found out exactly what goes into Skincare by Zola, and it is high time that your products were regulated. Well, while Miss
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, watu wengi bado tutatoa maoni baada ya kusikiza pande zote mbili. Yawezekana kuna wivu, but yawezekana hatukuwepo. Huu ni mfanyakazi wa ndani ambaye anajua mambo mengi. Tusubiri tujue mtaratara unapoenda. Kuna kitu nakifanya mara moja, ni muhimu sana. Mambo ni mengi zaidi. Labda ni China. Majirani, ngoja nisiwashirikishe, niwaache kidogo. Mambo ni mazito. Tulieni, tap tap the screen. Kumbe yuko hapa ananisikiliza. Kumbe yuko hapa ananisikiliza. Yaani ni wauaji, wauaji tena. Tulia, yako huwa ni mazito, yanahitaji roho. Ni mambo ni mazito. Tap tap the screen guys, tapuru tapuru. Nafikiri akaunti moja yangu kuna kitu. It's too much information. Bismillah.
My goodness, we got this, guys. Hi, Kenya, Havana, we have to go because we don't share the live. Let's see what's gonna happen, guys.
Huku ni wapi?
A record is about to be broken. Opulent, God bless you so much. Thank you. Thank you, Opulent. I appreciate
Hey, hey.
Munanisikia majirani? Munanisikia? Hapa mnasikia? Yes, okay. Mambo kumbe ni hivi. Aha, so ndo maana nimalizane kwanza hapa. Nimalizane kidogo. Mambo ni mazito. Guys, tulieni majirani, tulieni kidogo. Narudi kidogo. No wonder. Nilitaka kushangaa mambo yanatoka wapi. Majirani, I'm so sorry. Kwani biki uko kavu? Hapana, napata chai kidogo. Lazima nifanye inaitwa nini? Confirmation. Hiyo hiyo. Nirudisheni akaunti yangu hapa. Nirudisheni akaunti yangu sasa. Nishapata majibu. Moderator, nipandisheni hiyo account. Una break. Ni breakue. Let me block that motherfucker. It sound charity. Clarity au una bahati. Clarity haiko sawa. Nilijua umeandika charity kidogo nikupelekesha kaola, una bahati sana. Kichwa kama fagio la choo. Najua iko sawa. Na connect. Si nilikuwa busy kidogo. Mbona mnielewi? Nielewe. Nikikwambia unielewe. Guys, tulikuwa kwenye hii chai ya Ntazola. Tulieni msikie kinachoendelea sasa. Shapata confirmation kizungu hicho. Kumbe nafuatiliwa na watu chini ya maji. Nilijua tu. Anyway, it means a lot. Chai lazima wanakuja kunywa, lazima wajue kinachoendelea mwenyewe. Anyway, majirani. Wewe Magi chungu, mimi mwenyewe nahitaji makende. Makende yangu yalipasuka tangu juzi, nikaikiwa makende ya jogoo. Kwa hiyo makende ya jogoo usiku nikilala na napiga makelele kama sieleweki. Natakiwa nifanyiwe surgery, nipeleke wapi? Nipelekwe India. Nikitoka India niingie Lebanon. Nikitoka Lebanon nipelekwe wapi? Dubai. Napitia magumu na sina wa kunisaidia. Kwa ujumla hakuna kumsaidia mwenzake hapa. Sisi wote ni wale wale. Subiri kwanza nikipona. Wakitoa makende ya jogoo kuongeza makende ya kondoo, at least I'll be fine, tutaweza kusaidiana. I'm sorry my sister for that. I'm so sorry. So sorry, I'm so sorry. I feel you, I feel you. Very feel you. It's too much information. Yeah.
Bluetooth connected.
I feel you my sister. I know what you've gone through. Mimi mwenyewe sieleweki. Kuna mambo mengi hapa. Tulikuwa wapi sasa?
Majirani, inasemekana kwamba taarifa ambayo nimeipata haraka haraka, nitatoka live sitochelewa sana leo. Taarifa ambayo nimeipata hapa sasa hivi inasemekana kwamba kuna abujubuju. Thank you so much. Thank you. Thank you so much, my darling. Thank you. Mungu akubariki na kuzidishie hapo ulipotoa. I'm really grateful. Thank you so much. Majirani, inasemekana taarifa ambayo inapata moja kwa moja kutoka kwa Ntazola, inasemekana kwamba huyo mtu anamharibia biashara. Kuna mambo mengi atanitumia, eti huyo demu anachuki na roho mbaya, anamharibia biashara. So nasubiri evidence zingine zinifikie kwa meza yangu. But maoni yenu ni nini kabla tujaendelea hii kitu, nikisubiri mambo yafike hapa? Mnahisi ni huyu mfanyakazi au house girl ako sawa? Au tumsikize pia pande, tusikize video mpaka mwisho ndio tutajua namna ya kujibu, tukisubiri upande mwingine. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito.
Nasikia umeamua tukadakuana tukachanganuana, sio? Today is your day. Number one, miss.
But kabla ya kuendelea tukisubiri evidence, house girl anakuambia kwamba hiyo biashara haina PDF na amekuwa akishuhudia hizo hizo mafuta zikibadilika kuwa black, zingine zinamwagwa. Eti kuna makastoma mengine pia walikuwa wanarudisha product au akimpigia kumwambia kwamba hizi mambo haziko sawa, anawatusi na kuwa block. So itabidi tusikize pande zote mbili. Tusubiri, nasubiri nipate evidence kutoka huku upande mwingine, tukiangalia na upande mwingine.
You are one to talk. Wewe ambaye unafanya kazi ya jua kali ya skincare. Wewe ndio unahisi una hadhi ya kuongelea wengine walivyoumbwa. You. Wewe difference yako na yule PDF ako kwa pinned post yangu ambaye anangoja kuwa mgeni wa serikali hakuna kabisa. Your skincare products are sending people straight to the dermatologist and I've got receipts. Jamie, your skincare products are sending people to the dermatologist. Sijui unavikoroga vipi hivyo chini ya sink yako huko jikoni. And you're out here propagating insecurities to young girls. Ili nini? So they are susceptible to buy your Jua Kali skincare BS ambayo hata itakuwa regulated. Yes, let us talk about it. Do you want to tell the people exactly what you did so you would have to undergo this surgery that you underwent? Because it is not something that you needed and you know it. Mimi ni mende. Mimi ni mende. I am in your drains. I am under your beds. I know everything. If you want to drag with me, Sha, we will drag. And I promise you, you've got more to lose. You really do. All this because you're triggered because of a post about how BBLs are an investment for you people. Alafu utakuja eti sasa your response is, a rich man is gonna find a beautiful girl and is gonna buy them a car. That rich man is not a stupid man. Pia wao wanataka return on investment. I was born on a day, but it definitely wasn't yesterday. And last but not least, sister girl, you can never, ever purport to bring me down because of how I look, because of how I speak, because I am someone who truly believes in herself, okay? Number one. And number two, wanawake wa rika yako kubeef na wanawake wa rika yangu, it really doesn't make sense. It gives jealousy. It gives jealousy. It gives money come by. Okay? So please, focus on your business. Tick, tock, tick, tock. Soon you won't be able to make money from that your business. And if you're not careful, utakuwa mgeni wa serikali karibuni. Manake hiyo skin lightening yako imegeuka skin lightning, unapiga watu radi kwenye ngozi. Mwendo wazimu wewe. Kioni. Na
Hai. Umesikia huyu anatuambia kwamba anajua mpaka chini ya uvungu wa kitanda cha Ntazola.
Nyie hamuoni kama kuna kitu hakiko sawa hapa katika hii information? Upande wa Tazola ananiambia kwamba Bosskhan huyo ananaribia. Abuju buju my darling. Thank you so much. Mungu akubariki, shukrani. Mungu akubariki na kuzidishia ulipotoa. Shukrani, I'm very grateful. Thank you. Tazola anakuambia kwamba huyu demu anamharibia jina. But na huyu demu pia anatuambia anamjua mpaka chini ya kitanda chake. Na huyu demu pia anatuambia kwamba eti biashara haina PDF. Na hapa anamtishia kwamba eti very soon atakuwa chakula cha jela. Hii ni wivu, ni chuki, au kuna kitu kingine wanapigania hawa watu? Nikisubiri kutumiwa hivyo vitu vingine. Sijaisikia drama ya Ntazola mimi, sijawahi au naota. Sijawahi kumuona Ntazola kwa drama, never. Ngoja ni verify ni nini? Wivu, mapenzi na pesa au mwanaume. Mwanaume ndo pesa. Wivu ni natural kwa mwanamke. Wanawake wengi hawapendani. Sasa naambia ni bwana, naambia nisiongee, lakini kwa nini? I'm so sorry my sweetheart. Ngoja tu niongee tu, acha watu wajue ukweli bwana. Mtapigana hivi mwisho wa siku atakuharibia biashara huyu mtu bwana. Atakuharibia biashara. Uzuri mimi nishajua ukweli. Atakuharibia business huyu, na biashara yako ndo kila kitu kwenye maisha. Protect hiyo nani. Anyway, majirani inasemekana kwamba kuna mtu mkubwa tu, huyo sitomtaja jina. Huyo mtu mkubwa ndo shemeji yetu. Ndo shemeji yetu. Na sio mtu mkubwa nchini Nairobi, hapana. Ni mtu mkubwa nchini Nigeria, mkubwa tu, mwenye sasampa, mwenye pesa, pesa yake. Na anajulikana huko. Sasa inasemekana kwamba katika matembezi yake ya kuja kutembea pale, huyu mwana Isaya huyu, saa ngapi asianze kujibebisha bebisha? Saa ngapi chuki na wivu? Saa ngapi asianze, yani anakuambia tangu nilivyomleta huyu mambo yangu yaliharibika yote. Na nikaa naambiwa na ndugu jamaa na marafiki, wachana huyu msichana atakuharibia jina. Hakujua. Anaambia BK, sijawahi kuingia kwenye drama hata siku moja. Sijawahi. Yeye ndo ananieleza. Chanzo ni moja, if you ushaelewa mpaka sasa. So huyu demu anachokifanya sasa, badala apigane vita kwa kufukuzwa, badala apigane vita kwa mambo yao binafsi, anapigana vita na product au biashara ya Ntazola. Majirani, haya yote ambayo yanaongeleka hapa katika hizi vita havihusiani hata kidogo na biashara ya Ntazola. Ni vile huyu demu ameamua kumharibia jina Ntazola. Ntazola ni mtu safi, vitu vingine siwezi funguka zaidi, but ni mtu safi, mtu safi kabisa. Ni chuki na wivu. Na ukiangalia namna huyu anaitwa nani huyu demu? House girl, mfanyakazi huyu wa ndani. Peleka huyo wa inbox show kinyongi, toka hapa. Kuja hapa. Toka, hawauzio, aswende wahi. Toka hapa ibilisi. House girl wahi. Mumesikia majirani? Kwa hiyo Ntazola anaharibiwa jina kupitia biashara yake, kwa sababu ni pesa ambayo inamweka mjini, inamweka town.
Na hiyo biashara ikishaharibika, Ntazola ndo anaharibika zaidi. Ndio maana wana attack biashara yake, but wanachokipigania havihusiani hata kidogo. Huyo demu ana chuki na wivu na roho mbaya. Wivu, chuki na roho mbaya. Tusikie Rich Kamunge pia ameingilia hii vita, tusikie upande wake anazungumzia kitu gani.
We are not doing BBL and liposuction.
Hapana, ameanzia wapi? Kwa sababu ameataki mpaka masuala ya BBL. BBL pia ina mambo ni mengi sana. Tujue kulianzia wapi, kumefikia wapi. Rich Kamunge, unao kama hivi vita umeamua kuingilia kati, make sure uko clean. Haya mambo ni mazito.
We are not getting these BBLs for men. You that does not have a house, a car, an emergency fund, or a stable income. Your priority when you got 2 million shillings was a BBL. Let me tell you, sister girls on here, why these girls are getting BBLs. They are getting BBLs because this is supposed to be an investment into Smex work. They are getting a BBL for 2 million shillings instead of securing their future because they expect this BBL to bring a return on investment. They expect that the 2 million that they spent on the BBL will come back tenfold once the BBL is dry and the Yahoo boys notice their big nyash. Yes, all these femininity coaches out here who are lying to you that men like women with slim waist and big nyash that look like this, that look like that. What is happening now is that these women think that once you have a flat nyash and a big belly, these Yahoo boys with money cannot help but give it to you. So once you spend it on a BBL, it will return when the men give you that money. Let me tell you, sister girl, if you're not into Smex work, wachana na mambo ya BBL number one. Even if you are into Smex work, let me tell you something. It is not about what you look like. Even in Smex work, it is about whether you got it or you don't got it. You gotta got it. Hamjaona wanawake wenye mnawaita vibonge.
Niko kwenye chai, mniache kidogo, kuitwa sitaki, nitakublock.
Successful Smex workers. Living large off of men, and they have not conformed to the beauty standards. Why? Because the work of Smex is a work of psychology. Yeah? It is not about what you look like. Haven't you seen broke girls with a flat belly and a big nyash? You've not seen curvy women that are broke? Please, you have to note that these BBLs are an investment into Smex work. Ndio maana unapata BBL and then you go out there, you work a little, give kinembe, give box to people, give box to people a little, and once you've gotten enough money, you go back for a touch-up because you have to keep sprucing up the stock.
Mambo ni mengi.
Lakini nyi wanawake leo nimekubali that nyinyi ndio wazimu. Hapa online nikiongea juu ya video za sprinkle sprinkle and what not, mnaniambia no, beauty is an investment, beauty is an investment. Lakini nikija mimi mwenyewe nikamwambia beauty is an investment. BBL, liposuction, haya maneno yote is an investment. Na lazima hawa watu wakapata ROI, their return on investment. Mnataka kunishambulia nini? Nimerudisha tu maneno yenu back to you. Literally.
Was it not this same discount? Oh, discount price she was doing sales. Was it not? I mean, I don't know if I'm wrong. Was it not the same sales thing? Anyways, this lady that has been trending online for the past 3 days that went for a tummy tuck procedure, right? Very Dark Man interviewed her yesterday. And her tummy, see, let me tell you, it's just by God's grace that girl, just by God's grace, that girl will survive this whole thing, because her tummy is gone. That's for one. Secondly, Very Dark Man interviewed her, and in her words, she said she was 21 years. Killing Bakakiri, 21-year-old. Anyway, she said because of she had a 4-year-old child and her tummy is not going down, that was why she decided that let her go for a tummy tuck. And Gurified, I be Gurified, was doing discounts, 50, slashing prices of tummy tuck procedure. She was slashing the price from 7 million to 3.5 million. That was why she decided to leave Ivory Coast and come to Nigeria to come and do the surgery. Not only that, Gurified, will I say our workers did a lot. They did a lot. This girl was complaining that
Majirani is too much. Mungu wangu, matako yamefinya, yamepasuka, mafuta mafuta si yametolewa wapi? Utumbo na uona mama ya maskini na anapata nguvu za kuzungumza. Mungu wangu, jamani, dunia inaelekea wapi? Yo, tupate matangazo kidogo.
Tafadhali nisikize na unisikize kwa makini. Usijaribu kuketi hapo chini. Ukikaa itachukua the shape of the chair. Ukikaa hizo vitu hazijakauka, utaanza kupata wabisabis kwa mafurumbanya. Hiyo mambo sitaki. Sasa kama unasikia uchungu usifunge masikio uache kusikia. Next!
Ni matangazo kidogo nikijitoa hiyo trauma ambayo nimeona huko.
Nikusaidia aje? Ah, madam, huku hatutibu malaria. Huku we are just dealing with mafurumba. As you can see, hizi ni kazi zangu.
Ndio nimekuja kuwekwa.
Mafurumba. Madam, uko sure unataka kuwekwa mafurumbanya? Ai! Unajua wewe itakuwa ngumu and you know why. Nashangaa tutatoa wapi tuweke wapi. Unajua tunatoanga some parts ndio tuweke pahali. Sasa wewe the only part yenye umebeba ni kichwa. Unajua kichwa ni kubwa lakini hatuwezi kata kichwa.
Naelewa.
Hauna any friend mwenye ako na lipids zenye anaweza kusaidia?
Lipids hizo ndio gani?
Lipids ni fats and oils.
Ah, oh, tumafuta tumafuta hivi.
Mafuta.
Sina.
This is my work. Hmm? Mtu kama Pretty Vishi alikuja akiniambia anakaa fishi fishi. Nikamwambia wewe tu tuka 50. Sasa anakaa 50.
Fiti?
Na si ati 50 bob. 50 100,000. Sasa madam utatoboka. Ndio nikupatie limits lazima utatoboka.
Ndatoboka?
Haya, specimen. Yes, madam.
Daktari mkiweza nisaidia, naweza furahia sana.
Ndio hii specimen. Unajua hapa kwa mafurumbanya lazima tusaidiane. Hii ndio specimen. Tutakata some parts tuweke huku.
Yalikuwa ni matangazo kidogo ya kile ambacho kinachoendelea majirani, ndugu jamaa na marafiki. Aidha majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, naomba twende na mtaratara. Yasemekana kwamba mwanamume mmoja ajulikanaye kusaidia wanadada kutoka Gulf, ukipenda mwite Vo TV, ni scam, ni mwizi eti ambaye anachangisha pesa mbalimbali. Mwisho wa siku yeye yuko Amerika anafanya mambo ya kusaidia watu, lakini amewaliza watu wengi zaidi. Anajaribu eti kutengeneza jina na watu ambao tayari ni waaminifu, ili mradi kusafisha jina lake. Majirani, inasemekana kwamba mwanadada anayefanya kazi huko Gulf aitwaye Phoebe aamua kujitokeza na kuomba msaada pale ambapo Phoebe amejulikana kwa njia ya kufanya kazi kwa umahiri, kufagia barabara, kufagia choo, kusugua masufuria majirani, huku akipanda juu ya gari akifanya usafi, huku video zikienda viral. Baada ya hapo, Mwarabu amshika na kumshikisha matiti, kugongesha kwa ukuta na kudiliti video zote na kumnyang'anya simu, kumkimbiza haraka sana kwenye ofisi mbalimbali. Mwanadada huyo ajitokeza na kuomba msaada. Ndipo mwanaume huyo anayejiita Vo TV alipoingilia kati, na baada ya hapo na kuamua kuambia wanawake kwamba badala ya kwenda Gulf kwa sasa waamue kuuza kuma au kipochi manyoya. Taarifa zaidi anazo Wotowoto. Walete walete.
Kaa Kenya, uza sukuma ama uza kuma. Nimesema. Am I lying? Am I lying? Say I'm lying. You know the problem is I speak so much facts. It hurts you guys. Am I lying? Thank you. You know why, my sister? Nikuchanue. Ukiuza sukuma Kenya, you are free. You are free. You are free. You are free. Ukiuza kuma Kenya, you are free. So either or, you are free.
Baada ya kutoa maoni kama hayo, watu wengi waingilia kati na kusema mwizi wewe, tapeli, mwibi, mwizi wa nyege, mwizi wa pesa, mwizi wa emotionally, nyegezali, physically. Utatueleza kitu gani? Senje Mdaku ana taarifa zaidi kuhusu habari hiyo. Senje, tupe taarifa zaidi.
Wadaku, nawaambia hii for free. Mnaona hii story ya Phoebe itakuja kukua kama story ya Halima. Mnakumbuka Halima yule wa Uganda? Ndio itakuwa story ya Phoebe.
Hata hiyo sio shida. Phoebe kama ako serious anataka kusaidika, aseme mahali specific ako. Kama hatajui kutuma location, bora ako Riyadh, near Riyadh. Okay? Mimi niko ready kumsaidia. Why? Nitamwambia afungue location yake ikwe on na asifunge ile location yake. Afungue ikwe on. Tutamtrack. Tutamtrack mpaka atapatikana. Na akipatikana anakidnapiwa. Anakidnapiwa, anasukumwa ndani ya gari. By the time hawa watu wanatoka nje, Phoebe alishaenda. Okay? Anajifanya venye anafagianga pale nje, anafagia tu as usual. Na anakaa pale. Anakidnapiwa, anakuja kwa nyumba, anaoga, anatulia, anasamba kwa firenje, anakaa vizuri, ana decide. Kama anataka kwenda nyumbani, siku hizi kudeport mtu ni easy. Ukienda pale Samasco 2 days 1 day umeenda nyumbani. Phoebe anaenda pale Samasco, anafanyiwa process, wanaweka fingerprint, ako ndani ya police station, hakuna vile atarudi. Na anadipotiwa na anaenda nyumbani. Kwani ni kesho akitaka kusaidika.
Mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mazito zaidi. Hii inatupa taarifa kwamba mwanadada, kama hupo unafanya kazi Gulf, hakikisha unafanya kazi ambazo unazoziweza. Usifanye kazi kwa kumfurahisha unayemfanyia kazi, kwa sababu mwisho wa siku hawana shukurani. Senje, chukua mic.
Wadaku, nikikwambia huyu Vo TV, huyu mtu ni mbaya sana. Yeye ndiye ameweka Phoebe kwa hii troubleness. Saa hiyo ndugu yake nani amenipigia simu, ameniambia ya kwamba tuachane na story ya Phoebe, kuna jamaa anajiita 4TV atatumana, atashughulika Phoebe atoka arudi nyumbani. 4TV ori imbo warapata kamao khanda khajinga khanda khasiru kata khakoro khubeka tsinde
Anaongea lugha ya nyumbani, lugha ya Kiluya. Anasema hivi: Vo TV mwanaharamu, mwana Isaya mtoka pabaya, unashindwa kujisaidia na watu wa kwenu, kazi kuingilia mambo ya watu, sura kama chapati ambayo imeunguzwa kwenye jela ya watu wa kizamani, mbwa kabisa, takataka, mbrukenge. Hayo ni maneno ya Senje, si maneno yangu. Endelea.
khanda khayingwa khakhomola tsimoni ngolo kuichichi khumsala kundo kulosi ori mpulu ya makaneo. Unatembea
Anamwambia hapo hapo, sura ka kibiriti ambacho hakina njiti, ukasiru manake wewe hauna akili, ni mpumbavu, takataka, mbrukenge ambaye hauna mbele wala nyuma, ndio maana unavaa miwani kaa kobe mchomelea mageti. Si maneno yangu, ni maneno ya Senje. Endelea.
Jaji unataka kwenda kuharibia Phoebe. Sisi tumekaa live tunataka kujua venye Phoebe anarudi, sisi tuko Saudi. Wewe uko US, unajuaje US? Sasa unataka kuchangisha pesa ukule pesa za haramu. Khanda khajinga khando khachama khotie vindu vya haramu. Wikhasi yao mutwi kwenye
Anasema hivi, takataka mburukenge, umezoea kudhulumu watu, umezoea kuibia watu, kula vitu vya haramu, manake vitu ambavyo si halali yako. Malaya mkusanyoti. Chumvi nayo ni
kuchanga. Abandu baletsa kuchanga avo TV muri tsimbwa muri abanda basiru
abandabasiru mulimbwa. Anamaanisha kwamba watu wote ambao mnachangisha pesa kwa huyo Vo TV wote ni mbwa, ni wasiru, hamna wapumbavu, hamna hata akili. Lazima chumvi ongeza.
yenye mrefiingwa mwakoya nango bukohwe mwenye uchafi mwende mchange pesa. Mshachanga pesa analisha kule bibi yake na watoto wenye alizaa, Kemboi mwenye hata hana makaratasi takataka hii. Imbwa. Unafanya brother yake Phoebe ananitukana matahoka maura khasiru khanda khachinga.
Kajinga ngoli musiru linga ngemeso linga kashino kembizi. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Huyo ni Senje akizungumza akidai kwamba kaka yake Phoebe amemtusi kwa kuwa hakuweza kuongelea ukweli wa mambo, huku Kasiru Mburukenge alinga nge nyuma yembizi ambayo ni Vo TV. Si maneno yangu, ni maneno ya Senje. Thank you. Mako, mako. Unaambiwa, ushauri wangu ni kwamba kama unafanya kazi Gulf, tafadhali tafadhali usifanye kazi ukataa kujivunja mgongo. Unamfanyia kazi asilimia hana shukurani na wewe. Hajali unatumia nguvu gani kumfanyia kazi, hajali ukivunjika mgongo, hajali ukitoka meno, hajali chochote kwenye maisha yako. Hakikisha unajijali. Kufanya kazi na kuposti mitandaoni haikufanyi uonekane wewe ni mfanyakazi bora.
Mutakuja kufa bure, ndugu zangu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Naomba kuingia kwenye mudi muda.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.